Assalamu alaikum. Leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza keki ya Black Forest kama hii mnayoona kwenye video. Ni rahisi sana kutengeneza, haihitaji mahitaji mengi, na pia tutatumia sponge cake kutengeneza, na nitawaonyesha jinsi ya kutengeneza kila kitu step by step, na mtaweza kutengeneza keki kama hii ninavyoonyesha kwenye video. Kabla hatujaanza video, kama bado huja subscribe channel yangu ama kama wewe ni mpya, subscribe na ubonyeze kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Na kama bado huja like video yangu, like ili video yangu iweze kufikia watu wengi zaidi na wao pia wafaidike, na pia mimi pia nitajua kuwa mmependa video yangu kwa kupitia like zenu. Mwanzo kwenye bakuli weka kikombe kimoja na robo unga wa ngano na robo kikombe cocoa powder. Changanya vizuri. Weka kando, chukua bakuli nyingine, weka mayai masita, weka kikombe kimoja sukari. Changanya kwa kutumia mixer yako kama hivi mpaka ifure iwe mara tatu yake. Ikishakuwa nzito kama hivi, chukua kijiko kimoja kidogo vanilla na uweke. Kisha changanya kwa kutumia mashini mpaka vanilla na mayai yachanganyikane vizuri. Na uzito tunaotaka ni kama hivi mnavyoona. Kisha utaweka mchanganyiko wako wa unga na cocoa na utachanganya kwa kutumia mchapo kama hivi polepole pole, ama waweza kutumia pia mwiko ama spatula. Naweka unga wangu kidogo kidogo kama mnavyoona, kwa sababu sitaki kutoa hewa niloweka kwenye mayai. Na pia hii recipe haihitaji baking powder. Utachanganya vizuri polepole pole kama hivi mnavyoona. Usichanganye kwa nguvu ili mayai yako yasitoke hewa tuloweka. Na sasa ninachanganya kwa kutumia spatula ili nihakikishe kuwa kila kitu imechanganyika vizuri. Na mchanganyiko wangu uko tayari kama mnavyoona. Sasa nimechukua baking tin ya 7 inch ambayo nimepaka mafuta na unga, na pia nimeweka baking paper kwa chini, na ninaweka mchanganyiko wangu wa keki kama hivi, alafu nitaipiga piga kwa chini kidogo ili itoe air bubbles. Kisha nitaibake kwenye oven 180 degrees dakika 45 hadi 50, ama mpaka ukitia kijiti katikati itoke safi. Na pia usiwe unafungua oven yako kila wakati ili keki yako isiharibike. Na baada ya hapo nimewacha keki yangu kama dakika 10 kwenye baking tin, kisha nikaitoa na nikawacha ipoe. Na sasa ninaikatakata kama mnavyoona, nitaikatakata layers 4, lakini kwenye hii keki nitatumia layers 3 peke yake, na layer moja utafanyia kitu chochote unaotaka mwenyewe ama utakula pia. Kwa hivyo kwa hii recipe utahitaji tu layers 3, ama pia waweza ukatumia baking tin ya 8 inch ama 9 inch, vyovyote utakavyopenda. Kisha sasa ninatengeneza whipping cream yangu, kikombe kimoja na nusu whipping cream baridi. Hakikisha whipping cream yako ni baridi ili iweze kuwa cream. Changanya kwa kutumia mixer yako kama hivi mpaka iwe nzito. Ikishaanza kuwa nzito kama hivi, weka vijiko viwili vikubwa icing sugar na uchanganye tena vizuri. Hakikisha kuwa mchanganyiko wako unachanganyika vizuri mpaka uwe nzito kama hivi. Na ukishakuwa nzito, stop kuchanganya kwa sababu hatutaki whipping cream yetu ikatike. Na kama mnavyoona whipping cream yangu iko tayari na inajishikilia vizuri. Chukua cake board yako, paka cream kama hivi kidogo. Kisha chukua keki layer yako ya kwanza, weka juu ya cake board, alafu weka sugar syrup ambayo ni kikombe kimoja maji na vijiko viwili vikubwa sukari nililochanganya. Alafu baada ya kuweka sugar syrup, weka whipped cream yako. Kama mnavyoona mimi ninatumia piping bag kuweka whipping cream yangu kwenye keki. Na baada ya kuweka whipping cream yako utaipaka vizuri kwa kutumia offset spatula. Kisha utaweka cherries ambazo umezikatakata kama mnavyoona kwenye video.
Alafu utapaka tena whipping cream kwa juu kidogo na utaipaka vizuri. Kama mnavyoona ninaonyesha step zote. Utaweka tena keki yako, kisha utaweka sugar syrup, alafu whipping cream kama hivi unavyoona kwenye video. Kisha utaweka cherries tena, alafu utaweka tena whipping cream kwa juu kidogo, kisha utapaka vizuri. Ukitaka waweza ukatumia layers zako zote nne, mimi lakini nimependa kutumia layers tatu peke yake. Kisha utaweka keki yako iliyobakia, na kama utatumia layers nne itabidi uongeze whipping cream zaidi. Kisha layer mwisho pia ninaweka sugar syrup kama mnavyoona, alafu ninapaka whipping cream vizuri. Mwanzo ninapaka kama crumb coat kama mnavyoona. Baada ya kupaka kama hivi mara ya kwanza, ninachukua tena whipping cream yangu na ninapaka tena kwenye keki vizuri. Na mimi ninapenda kutumia piping bag wakati wa kupaka cream kwa sababu inafanya kazi yako rahisi. Sasa nitachukua spatula yangu na nitapaka cream yangu vizuri kwenye keki kama mnavyoona, na nitahakikisha kuwa cream imepakika kwenye keki yote vizuri. Halafu ninachukua hii scraper ambayo iko na design kama ya zigzag na ninatengeneza design kama hivi mnavyoona. Kisha nitatoa whipping cream ya zaidi kwa juu. Alafu sasa nitaweka keki yangu kwenye fridge na nitaanza kutengeneza chocolate ganache. Utachukua thuluthi ya kikombe chocolate na robo kikombe whipping cream ya moto. Kisha utachanganya vizuri mpaka chocolate yako iyeyuke kama hivi. Alafu utachukua huu mchanganyiko utauacha upoe, kwa sababu ukiweka ikiwa bado moto juu ya whipping cream, juu ya keki yako whipping cream itayeyuka. Kwa hivyo utawacha ipoe kidogo, kisha utaipaka juu ya keki kama hivi unavyoona kwenye video. Kisha baada ya hapo utatengeneza drips hivi kama unavyoona. Nimeweka chocolate ganache kwenye piping bag, nikatoboa kidogo, na sasa natengeneza drips kama hivi. Na baada ya hapo nachukua cream yangu iliyobakia naiweka kwenye piping bag na nikatumia na star nozzle ndogo, na ninatengeneza design kwa juu na kwenye sides kama hivi mnavyoona. Baada ya hapo utachukua cherries ambazo umezikata nusu, kisha utazipambia juu ya keki yako kama hivi, na utaweka keki yako kwenye fridge kama masaa 2 kabla ya kuserve, na keki yako iko tayari. Kama mnavyoona inaonekana hivi kwa ndani, ni laini sana, na kama mlivyoona ni rahisi sana kutengeneza. Ukifuata steps kama ninavyoonyesha kwenye video huwezi ukakosea hata kidogo kama nilivyoambia. Kwa hivyo jaribu hii recipe na unaweza ukanitumia feedback yako kwenye Instagram yangu Mapishi Rahisi. I hope mmependa hii recipe na mtajaribu. Kama umependa usisahau kulike hii video, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele itakayokuja ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Pia share na wenzako nao pia waweze kufaidika. Asante kwa kuangalia hii video. Bye.